Halo,
Halo baba,
namba ngeni hii, sijui nani?
Ni mimi mwanao.
Mwanangu Goodluck, mbona umetumia namba nyingine?
Hii namba nimechukua Yeremia hapa.
Yeremia yule rafiki yangu, namjua. Ehe, niambie mwanangu.
Nakuomba sikiliza dadi, naumia moyoni.
Mwanangu, naambie kuna habari gani?
Ni mbaya habari.
Umepatwa na nini Goodluck?
Je, umekaa kimya ukitazama wanayofanya?
Huwa nawaambia muombe bila kukoma, msiache kuomba.
Niliongea na waombaji nikawaambia tusiache kuomba.
Kama mnaomba ni vizuri. Sasa ni habari gani nyingine mbaya ambayo unataka kuniambia?
Manabii wale baba,
Manabii, yani manabii wamewekwa kwa ajili ya kuona mambo ambayo yatatokea. Kwani wana shida gani?
Au tunadanganywa ni bandia wanayoonaga.
Unamaanisha wanawatabiria uongo? Basi hao ni manabii wa uongo. Kuna mmoja tunamjua, mfano GeorDavie.
Angepewa mabilioni tungetupa mbali sana.
Na hapo alipewa sehemu ndogo sana ya utajiri, na naona na wewe alikupatia zawadi. Hivi siku ile anakupatia zawadi alikutabiria nini?
Mbona mwaka jana walituambia huu ni mwaka wa Bwana.
Wasiwadanganye hao, mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana wapi? Hamna mwaka wa Bwana na wa shetani. Nyie mnachotakiwa ni kutii sheria ya Mungu.
Uzuri ni kwamba Mungu hapokei rushwa.
Hapokei rushwa, ndiyo. Kumbe mwanangu umeanza kukua kiimani, usidanganyike tena. Baada ya nusu saa mshtaki wa Mwamposa aje. Mnavuruga utaratibu wa mahakama.
Imefika, imefika.
Zamu yako bado, subiri tumalize kuratibu kesi ya Pididi. Pascal Cassian, mbona uko fasta hivyo? Wewe ni nani na umetoka wapi?
Mimi ni mjumbe kutoka mbinguni.
Sawa, mjumbe kutoka mbinguni. Umekuja kumshtaki nani?
Kina Mwamposa.
Mwamposa. Ehe, umekuja kumshtaki kwa kosa gani?
Wahubiri wa uongo na manabii wa uongo wanatumia uongo.
Yaani unawashtaki kwa kosa la kuhubiri uongo? Si ungewaambia tu wakaacha?
Ukiwaambia waache, eti unapiga kelele.
Umewaambia waache, lakini wamekataa. Lakini Pascal Cassian, mbona hayo kwenye Biblia ilitabiriwa kwamba watu kama hao watakuja?
Hakuna maandiko yanayosema tuwauzie watu mafuta.
Ngoja tumpigie na Mwamposa ili aweze kusikia mashtaka yake. Mwamposa kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Yes, umeshtakiwa kwa kosa la kuuza mafuta, unahubiri uongo na Pascal Cassian na nini?
Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta.
Nadhani Mwamposa umesikia mashtaka yako. Tunakuonya mara moja na tunaomba umsikilize huyu mshtaki wako anavyoongea.
Nianze kusema na rafiki yangu Mwamposa, najua una kundi kubwa duniani kote, maelfu wanakutazama, lakini Bwana amenituma nikwambie, uachie watu ili warejee kumwabudu Mungu wa kweli.
Nadhani umesikia, na hili ni onyo la mwisho. Ukishtakiwa kwa kosa hilo hilo siku nyingine utafungiwa huduma, na naomba tusifike huko. Asante. Hizi ni siku za mwisho,
Dunia iko mwishoni,
tena iko ukingoni, kwa sababu Bwana ameshuhudia watu wake wanadanganyika, hawaifuati kweli
wachungaji wameikata kweli
kabisa. Unaweza kuniambia baadhi ya majina yao?
Kina Mwamposa,
Ndiyo, Mwamposa tunamjua.
Kina Jutivi wagawa pesa.
Hata huyo malaika Gabrieli alituambia taarifa zake, eti anajiita nabii mkuu.
Kina kiboko ya wachawi Kongo.
Yes, kiboko ya wachawi. Na vipi kuhusu waimbaji wa Injili? Mienendo yao ikoje?
Waimbaji wameikata kweli, waimbaji wa uongo, nyimbo zao za uongo.
Hadi waimbaji Huko duniani kuna shida gani? Mbona mambo yanayofanyika ni ya kijinga?
Yote unayoyaona yalitabiriwa.
Yalitabiriwa, lakini watumishi wa sasa hivi wana shida gani?
Wanatumia uongo, wamelikataa gongo.
Hebu tuelezee mabaya yote yanayofanyika huko duniani. Inaonekana wewe unayajua.
Maswala ya kujipamba kanisani yamepamba, mavazi ya kikahaba kanisani yamepamba,
Kujipamba, mavazi ya kikahaba, ina maana kanisa limejaa ukahaba na suruali wanavaa.
Kama suruali nao wanavaa, Kama mawigi nao wanaweka,
Kingine nini? Kama wanaweka mawigi, hata vimini pia wanavaa.
Nao wanavaa.
Sawa. Sasa ninakutuma kwao uwaambie ukweli, waache mambo mabaya, wamrudie Mungu wa kweli.
Ukiwaambia waache, eti unapiga kelele.
Chapa hata viboko, hao kina kiboko ya wachawi usiwaogope tena. Kama hao waimbaji wa Injili ni makofi makofi tu.
Kwani mnafikiri hatujui kuimba? Mnatuchanganya tu manyimbo yenu.
Kuimba nyimbo za sasa hivi pasta hamuwezi, labda nyimbo za zamani.
Yaani nyimbo zetu zote ni theolojia.
Haya, hebu imba huu wimbo. Nimefutiwa deni, futiwa deni, nimefutiwa deni, mwenzenu sidaiwi tena. Twende.
Nimefutiwa deni, ofutiwa deni, nimefutiwa deni, mwenzenu sidaiwi tena.
Okay, tembea na Yesu, tembea na Yesu, twende.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen, haleluya, amen. Ah, kumbe pasta unajua kuimba. Hebu twende na hii. Bwana ni ngome yangu, ni mwogope nani? O Bwana ni ngome yangu, ni mwogope nani? Twende.
Bwana ni ngome yangu, unimwogope nani? O Bwana ni ngome yangu, unimwogope nani? Unimwogope nani?
Ah, pasta uko vizuri sana eti.
Kwani mnafikiri hatujui kuimba? Mnatuchanganya tu manyimbo yenu.
Okay, sawa. Basi naomba tuimbe na tenzi za rohoni.
Kwani leo wanaimba nyimbo za vitabuni, haziimbwi?
Sasa si ndo tuimbe pasta, ili na wao wajifunze kwetu. Haya, sasa tuimbe huu wimbo. Nimekombolewa na Yesu
aliye nirehemio kwa bei,
kwa bei ya mauti yake.
Nimeku mtoto wakikombolewa kombo. Oh, haleluya, kom. Huu ndio Pentekoste sasa.
Nakombolewa na damu ya Yesu,
Mimi na wake kweli,
mimi mwana wake kweli,
mimi na wake kweli.
Bwana asifiwe. Kuna ushuhuda wa kweli ambapo Pastor Moses Magembe alimuombea kijana mchawi, alikuwa ni mchawi sana, lakini alipoenda katika mkutano ule Pastor Moses Magembe alimuombea akapona, na sasa hivi anatoa ushuhuda. Hebu sikiliza ushuhuda wa kijana huyo.
Kwa nguvu za kichawi,
Kwa nguvu za giza.
Na unapokuja hapo umetokea wapi?
Nilitoka Tabora.
Mlijuaje kwamba kuna mkutano hapo?
Kila mkoa, kila wilaya kuna mawakala ya kichawi.
Aha.
Kwa nguvu ya Mungu inapoingia mkoa fulani, wilaya fulani, taarifa lazima tuzipate.
Mzipate.
Na tunaangalia iko kikao.
Aha.
Je, kinahitaji nini? Na tunaangalia kile kikao kimekuja kwa huyo ni mtumishi wa Mungu kweli au ni mshirika wetu anatumia nguvu za giza.
Aha.
Tukishagundua kwa anatumia nguvu za giza, hatushughuliki na kile kikao. Ila tukishagundua anatumia nguvu za Mungu, basi tunajiandaa kwa mashambulizi ya kuja kusambaratisha kikao kizima.
Kwa hiyo ninyi mlikaa kikao
Tulikaa kikao, tena kikao cha wachawi wa dunia.
Wa dunia.
Yes.
Mlikaa wapi?
Kuna sehemu inaitwa Nguruka, iko Kigoma.
Iko Kigoma.
Na iko chini.
Iko chini.
Haionekani kwa macho haya ya nyama, ila iko chini.
Mlikaa huko mkajadili juu ya huu mkutano.
Tulikaa huko ndio. Tukajadili juu ya huu mkutano, na ndipo mimi nikachukua uamuzi na nikajitoa kwa niaba ya kwamba kuja kuusambaratisha huu mkutano.
Aha. Aha. Aha.
Namshukuru Mungu, baada ya kufika hapa nguvu ya Yesu imenishika na sasa nimeokoka. Namshukuru Mungu sana.
Kijana alikuwa ni mchawi, lakini sasa hivi ameokoka. Na hii ndo injili ya kweli ambayo inatakiwa, sio kuuza mafuta. Hatuwezi kulinganisha na injili ya Mwamposa, GeorDavie, hazilingani. Kwa maana hiyo, injili ya kweli ni ile inayomwokoa mtu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Hadi sasa hivi kijana anamshukuru Mungu na ameokoka, anamtumikia Mungu, ameacha mabaya. Lakini injili za manabii kina Mwamposa na kina GeorDavie wanaongelea mafanikio na uponyaji, vitu ambavyo sio mantiki, sio kusudi la injili ya kweli. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Kuzama chumvini. Nadhani kila mtu anaelewa nini maana ya kuzama chumvini.
Mbona mimi sijui?
Ndo maana nikasema watoto hawatakiwi humu ndani kabisa.
Watoke toke
Na mnapozama chumvini huwa mnajisikiaje? Kwa hiyo mnazama chumvini ili kupata kiu. Na hiyo kiu mnaikata na nini?
Maji maji.
Sasa wewe unatuchanganya. Kwa hiyo kumbe kuna kuzama chumvini, kuna kuzama majini. Sielewi, mnanichanganya.
Maji ya chumvi.
Sawa sawa, kumbe maji ya chumvi. Kwa hiyo hayo maji ya chumvi yanapatikana wapi?
Wanawake wa leo.
Wanawake wa leo. Sasa kumbe wanawake wa leo ndo wana maji na chumvi, na mnazama kwao kutafuta nini?
Tuteleze uteleze.
Mnapata faida gani kuteleza chumvini?
Na enjoy.
Na wewe huwa unazama kwa nani? Huwa unazama kwa nani? Wewe Rayvanny.
Niko single mwaka wa tatu, hata mpenzi sina, mi sina.
Sasa huna mpenzi na mambo ya kuzama chumvini uliyaonea wapi?
Kupiga chabo geto.
Kumbe wewe unachungulia wenzako. Okay, anyway, ngoja nirudi kwa wanawake wanaotoa utelezi. Eti wewe dada yangu, ili utoe utelezi na maji ya chumvi, nini kinakutokea?
Oh my God. God.
Mbona wenzako akigusa tu kidogo tayari anazama chumvini, wewe mbona uko hivyo?
Msumari wenye kutu nilichoma kapata donda.
Kwa hiyo hadi donda liguswe. Du, maji yako ni magumu kweli, na ninahisi wewe una maji ya Yes, yani kutoka hadi utumie nguvu.
Maji ya kisima.
Na wewe hapo ni sehemu gani ukiguswa unatoa maji na chumvi kwa haraka?
Mapajani.
Kwa hiyo ukiguswa sehemu nyingine tofauti na hapo kinakutokea nini?
Zinatoka cheche.
Zinatoka cheche. Inaonekana huyu chumvi yake ni nyingi. Na vijana, sidhani kama kuna haja ya kuzama chumvini ili kupata utelezi.
Unafika ndani hujatoa masaa unachanua.
Yes, kiufupi ana maji mengi kama maji ya kabisa kabisa.
Maji ya mtaro.
Mtaalamu, inaonekana huyu chumvi yake ni nyingi. Unaweza kutuambia chumvi yake ina ladha gani?
Ladha yake msala.
Sitaki ujibu wewe, nataka ajibu huyu ambaye huwa anazama chumvini.
Tam tam sweetie.
Anaonekana tu. Vijana, nahisi mmemsikia huyu binti, chumvi yake ina ladha nzuri, afu ana chumvi nyingi.
Oh my God.
Na sijui chumvi yake huwa anaichanganya na nini.
Sugar sukari.
Umeona, ni fundi huyu, na sipati picha maji yake yakoje. Eti mtaalamu,
Kama mafuta kwa karai.
unaona sasa, yani huyu ukienda kichwa kichwa anakukaanga. Vijana, nahisi mmenielewa somo la kuzama chumvini. Next time nitawafundisha madhara ya kuzama chumvini. Asante. Mabibi na mabwana, Mr. Dar es Salaam namba 1 is Founder TZ. Asante. Mr. Dar es Salaam number 2 is Harmonize. Brothers and sisters, karibuni kwenye challenge ya Mr. Dar es Salaam kati ya Mr. namba 1
Nataka mji
na Mr. namba 2.
Kumbe Dar es Salaam lawama.
And now, kabla hatujaendelea, tunaomba wajitambulishe. Mr. namba 1.
I'm a big African superstar.
African superstar na Kiswahili hujui, yani wewe ni Kiingereza tu. Inaonekana umeenda shule.
Nilipelekwa shule la bado nikawa mtoro.
Hayo sisi hatujui na utajieleza Kiingereza tu. Now, what is your name?
Kiingereza lichokalili labda tomorrow ama today.
Kumbe hata Kiingereza hujui. Kwa hiyo sasa jina lako nani?
Konde boy call me number one.
Taja jina kamili.
Bakhresa.
Sawa. Mr. Number 2, what is your name?
I'm Founder TZ.
Founder TZ na Harmonize. Karibuni sana kwenye challenge ya Mr. Dar es Salaam. Kwa nini mmeamua kugombea kuwa Mr. Dar es Salaam?
Naona maisha mitandao.
Maisha ya mitandao tu. Hamna hata ushauri wa ndugu labda?
Mama ninambia mjini kuna mambo kibao.
Kwa maana hiyo unataka uyajue hayo mambo. Mr. namba 1, una kitu gani cha kutuambia kuhusu Dar es Salaam?
Ukiacha Iringa na Njombe da pia kuna HIV.
Mr. namba 2, umesikia alichosema huyu?
Wadada wazuri huko IG, shepu so zao.
Ina maana Mr. namba 2 na Mr. namba 1 wote mnaisema vibaya Dar es Salaam. Kwa nini?
Ilo jiji bwana kuishi ujipange.
Yaani hata kuishi ni kazi. Hebu niambie, kuna mambo gani mabaya huko Dar es Salaam?
Muda mwingine umeme unakata kumshinda.
Umeme wenyewe hata Kigoma unakata.
Naiwaza sana Dodoma.
Labda hicho, lakini tunaonaga watu wa Dar es Salaam wote ni mabosi tu.
Kila mwenye kiki kidogo anatembea na bausa.
Sasa ndo nasema watu wa Dar es Salaam wana pesa.
Yasikutishe maisha yao ya kwenye TV.
Aha, kumbe ndo maana Mr. Number 2 amesema wadada wazuri shape sio zao. Eti Mr. Number 2.
Watu wanashiki bosi na kumbe wanata mafao.
Eti na mimi nimeshangaa sana. Yaani hadi nimeogopa sasa kuishi Dar es Salaam.
Kumbe Dar es Salaam lawama, kinachofanywa ni kupambana
kabisa. Eti Mr. Namba 1. Sasa huo mji wa Dar es Salaam wanaume wanaishije?
Vitu vidogo vidogo wanaume wanasusa.
Sasa umezidi. Huo ni uongo. Sio ukweli.
Kama ukibisha bisha kwa hoja.
Hamna ukweli hapo. Eti Mr. Number 2 anatuogopesha tu huyu.
Tena siwezi kuogopa.
Hata mimi siogopi, ni uongo bana.
Joto la da lazima uwe na AC.
Ina maana watu wote wa Dar es Salaam wana AC. Huo ni uongo. Na Harmonize wewe ni muongo. So the Mr. Dar es Salaam namba 1 is Founder TZ. Madhara ya kubadilisha wanawake. Nadhani kichwa cha somo mmekiona.
Ongeza sauti kudadeki.
Mbona sauti inatosha kabisa, sauti kubwa. Kichwa cha somo kinasema madhara ya kubadilisha wanawake, na lengo la somo hili ni nyinyi muache kubadilisha mademu.
Toka na pigo zako za kifala we.
Blaza, unaniambiaje nitoke? Alo, tusiingiliane kwenye majukumu. Hebu kaa hapo.
Oh my gosh. Ona kama ndani ya batoshi.
Yaani hivyo viti vyote viko wazi, unasema hapatoshi. Hivi wewe una shida gani?
Nakosa nuru, yani najiona sipo huru. Napagawa.
Hadi nimesahau somo ambalo tunaenda kujifunza. Oh yes. Madhara ya kubadilisha wanawake. Bwana mdogo, nini madhara ya kubadilisha mademu?
Jamani raha.
Raha sio madhara bwana na wewe.
Mikopo safi bila kulipa mbaya hiyo.
Yes, yani ukiwa na mademu wengi utadaiwa sana madeni. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda hela. Na nadhani mnajua huyu mwenzenu alipata shida gani kipindi ana wanawake wengi. Eti ulipata shida gani?
Nimeoza moyo maini paka bandama.
Kidogo tumzike, alikuwa mahututi. Vipi wewe?
Unashangaa nini?
Ah, naogopa.
Yes, ni hatari kubwa sana. Na Harmonize una riski kubwa sana kwa sababu una mademu wengi sana.
Oh yes, I'm single.
Sawa, na unaweza kuniambia sasa hivi una date na wanawake wa aina gani?
Wanaonizidi pesa muonekano,
Mfano kina nani?
si lazima nikutajie mifano.
Sawa. Sasa kwa nini umeamua kuwa single? Yaani ni kitu gani kimekushinda kuwa na wanawake wengi?
Riziki yangu papatu papatu, mala nilipe vikoba upatu.
Ndio maana ulikopa pesa CRDB. Vijana, mimi ninawaasa vizuri sana, tulieni na mwanamke mmoja kama mimi, msikatae, mtakufa na magonjwa, mtakufa na mikopo. Shauri yenu. Mahakama inatoa hukumu kwa ndugu Geoffrey Kamanga kufuatia kosa la kushindwa kulipa deni lake analodaiwa na CRDB. Mshtakiwa anayefuata Harmonize, wewe una makosa mengi sana. Moja, uligombana na Baba Levo. Mbili, uligombana na Mwakinyo na mengine mengi kama 9 hivi.
Yote tisa ila kumi.
10, benki ya CRDB inakudai kiasi kikubwa sana cha pesa.
Usisahau pesa maua.
Unadaiwa kiasi cha shilingi milioni 113 za Kitanzania na umeshindwa kulipa, alafu unasema pesa maua.
Kifupi nafunika kombe nikamiri kesho nayo siku.
Inatakiwa ilipwe leo na unaonekana wewe huna malengo ya kulipa.
Kuna muda naweka malengo.
Unaweka malengo ya kulipa? Tangu lini wewe ukawa na malengo?
Kama jana na juzi.
Sawa, kama unaona ukilipa deni la shilingi milioni 113 utafilisika, leo CRDB Bank lazima ikufilisi.
Nikianguka nitainuka tena, so usishangae.
Sisi kama mahakama hatuangalii kuanguka wala kuinuka. Tunachokikusudia na kukitazama ni benki ya CRDB walipwe pesa yao. Na utatuambia ni nani anakumalizia pesa zako, au ndo Posh Queen?
Bila yeye siwezi toboa.
Huwezi kutoboa bila yeye. Sasa katika hukumu zilizopangwa ni pamoja na kunyang'anywa Posh Queen.
Hawaniwezi, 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 hawaniwezi.
Kama unataka Posh Queen asichukuliwe, lipa hilo deni la CRDB. Na leo utatuambia ulipata changamoto gani hadi ukaenda kukopa.
Sikuwa na umeme wala kebo.
Kwa hiyo hela yote takriban milioni 400 iliishia kwenye umeme na geto.
Mikeka hiyo, mikeka hiyo, nikiwaza moyo unadunda tena.
Aha, kumbe ulibeti. Sasa leo tunataka utuachie kitu kama rehani. Unatuachia nini kama zamana yako?
Hizi moja t-shirt na yebo. Eti leo
Yaani unadaiwa milioni 113 taslim za Kitanzania, alafu unataka uache zamana t-shirt na yebo? Naita polisi wakufuate nyumbani kwako.
Sidhani kama nitapona.
Yaani hapo usifikirie kupona, wanaenda kukufilisi kabisa kila kitu. Sijui nani atakudhamini.
Wanangu wa mtani mniombe, ivitani mchana na usiku.
Utajua mwenyewe ndo ulichokitaka.
Na huwezi kuvuna usichokipanda.
Leo unaenda kufilisiwa nyumba yako, maaskari wapo tayari. Kamanda, mahakama imepitisha hukumu hii. Ninaomba kalamu na muhuri niweze kusaini hukumu hii iweze kupitishwa.